Shukran, shukran Alhabib. Bila shaka kufikia hapa tutakuwa tumefika mwisho wa sehemu yetu ya kwanza, nayo ni safari ya Isra. Na walillahi alhamd, Sheikh Feiswal ametuelezea kisa cha Isra kwa uslub ambao wafaa kutumika sahihi katika jamii yetu, kwa sababu maneno yamekuwa mengi na watu wametofautiana kwamba Isra husomwa kama hadithi, kama ngano, watu hawapati mafundisho yoyote katika masala ya vikao vya Miiraji. Lakini leo Sheikh Feiswal ameweza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukieleza kisa cha Isra na akakiambatisha na wake ulivyo wa kilimwengu na mambo ambayo yatuhusu wanadamu kila siku, haswa Waislamu. Sasa kufikia hapa itakuwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza na ambayo ni sehemu ya Isra, na sasa tutasonga mbele katika sehemu ya pili, nayo ni safari ya Miiraj. Bila shaka nayo ni safari ya ajabu zaidi. Kama ya Isra ilikuwa ni ya ajabu na ni ardhini, basi bila shaka ya Miiraj itakuwa ni ya ajabu zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda mpaka katika mbingu ya saba, mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama watakavyotufahamisha ana kwa ana. Sasa kutufafanulia haya na kutueleza haya kwa kirefu, nitapenda kumkaribisha Al-Habib Sayyid Umar Mihdhar atupe mukaddima, atueleze na atufahamishe Miiraj haswa ni kitu gani. Falyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii ambayo ni Suratun Najm anatufahamisha kisa cha Miiraj kama alivyotufahamisha kisa cha Miiraj cha Isra katika Surat al-Isra, na hapa anatufahamisha kisa cha Miiraj katika Suratun Najm. Tumetangulia kueleza kwamba Suratul Isra katika kueleza masala ya Isra ilianza namna gani. Ilianza kwa kalima neno ambalo kwamba lina taajub au tanzihu Allah subhanahu wa ta'ala anin naqais, kwa kusema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam. Ametanguliza subhana kuona kwamba musishangae kwa sababu alofanya yote hayo aloyafanya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku Mwenyezi Mungu ametumia uslub mwingine wa qasam, akituapia akituambia wan-najmi idha hawa. Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa mti ambao kwamba usiokuwa na matawi ukiinama kwa sababu ya kuvuma upepo, au kwa najmi ikipendelewa kwamba ni kwa nyota, au Mwenyezi Mungu anaapa kwa mti ambao kwamba hauna majani, waitwa an-najm katika lugha ya Kiarabu. Wan-najmi idha hawa. Baada ya kuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingi Mwenyezi Mungu akiapa huwa kuna kitu muhimu twaelezewa katika Qur'ani. Anatuambia ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea huyu mwenzenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ghawa, yani hakupotea njia, wama ghawa, wala hakupotea pia kiakida wala kimawazo wala kifikra. Ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa, huyu Muhammad hasemi kwa matamanio na nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, illa huyu Muhammad akizungumza yozungumza kwa sababu ya wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo maana Muhammad akawa anazungumza, wala hazungumzi kwa sababu ya kutamani kuzungumza au hazungumzi kwa sababu ya kujipangia maneno yasiyokuwa na mwelekeo, bali anazungumza kwa wahyi min arrahman subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwanza ametupa taarifu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akituambia kwamba huyu hakupotea njia wala hakuwa ni mtu aliyepotea kuwa katika hali ya upotofu, bali ni mtu ambaye anazungumza kwa wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika anga ya juu kabisa, al ufuqul a'la. Hapa Mtume hazungumziwi kwamba yuko juu ya ardhi akitoka Makka kuelekea Baitul Maqdis, bali hapa anazungumzia wa huwa bil ufuqil a'la. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aloyatoa ya habari na mazungumzo na maonyesho aloyaona yote ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa bil ufuqil a'la. Thumma dana fatadalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa tafsir ya baadhi al-mufassirin. Fakana qaba qausaini au adna, akakurubia kwa kiasi cha qausain, yani ukaribu wa karibu zaidi. Fa auha ila abdihi ma auha, Mwenyezi Mungu akatoa wahi, akampa wahi kwa mja wake ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma auha, yale ambayo amempa na kumfahamisha, ambayo tutakuja kuelezewa katika yale ambayo ameyaona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Miiraj. Fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa, kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallam hakijasema urongo katika yale aloyaona. Wama zagha albasaru wama tagha, wala macho yake hayakubabaika wala hayakukosea katika yale aloyaona. Aliyaona kikweli kwa macho ya macho ya kawaida, aliyaona kwa macho ya kuona. Wama kadhaba alfuad, ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara, nyinyi mwabishana na Muhammad na kuteta na Muhammad na kushindana na Muhammad katika yale ambayo ameyaona kikweli kwa macho yake. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, aliona Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa katika dalili na miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Surat al-Isra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba kwanza alipomzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzungumzia kwa kumuita kwa mwito wa abd, na kila Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika makamu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtumilia kwa jina la abd. Utaona akiwa katika swala anaitwa abd, hapa katika Isra, katika suratu Isra ameitwa abd, na hapa pia katika suratul Najm katika masala ya Miiraj ameitwa abd, na kule alipokuwa akiswali majini wakimsikiza alikuwa anaitwa abd. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada, kama ilivyosema Qur'an. Na huku katika Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi, amekuwa ni abd kwa sababu al-abdu kullama irtaqa wa kullama iqtaraba min Allah subhanahu wa ta'ala izdadat ubudiyatuhu lillah subhanahu wa ta'ala. Kila akiwa katika taa ya Mwenyezi Mungu, kila akimkurubia Mwenyezi Mungu, ile sifa ya ubudiyya yazidi kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni abd na ameitwa abdi kwa sababu limadha, kwa nini aitwe abd? Na tumeona kwamba wa huwa bil ufuqil a'la, lakini bil ufuqil a'la bado Mtume anapewa jina la abd. Laqad raa min ayati rabbihil kubra. Ni kwamba kuna tofauti baina ya ubudiyya lillah na ubudiyya lilibad. Mtu akiwa ni mja wa watu, akiwa ni mtumishi wa watu, na akiwa ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, huwa kuna tofauti mkubwa sana baina ya al-ubudiyya lillah wal-ubudiyya lilibad. Kwa sababu mtu akiwa ni abdun lilibad, akiwa ni mja wa kuwatumikia watu kwa kuwa ni mtumishi, utaona kwamba yule anayetumikiwa ndiyo anayenufaika zaidi na khairi ya huyu abd ambaye ni mja au ni mtumwa, Kwa sababu nguvu zake na kufanyiwa kazi yule bwana na kusimamiwa na kufanyiwa kila mahitaji yake, utaona yule bwana ndiye anayenufaika na huyu mtumwa wake ambaye anaitwa abd kwake. Kwa hiyo ubudia kwa waja ni kwamba ni yule anayetumikiwa ndiye anayefaidika. Lakini ukija katika ubudia lillah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa abd katika makamu ya rifa, katika hali ya kwamba yuko juu sana, akapewa jina la abd kwa sababu akiwa abdu yeye ndiye anayenufaika na khairatullahi subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyenufaika na khairi za Mwenyezi Mungu kwa kuonyeshwa yote aloonyeshwa, kwa kusafirishwa, kwa kuonyeshwa na kupumbazwa, kwa kupewa nusra, kwa kufanywa imam au atawaswalisha mitume katika Masjid al-Aqsa, kuwa atapelekwa mpaka ila a'la sab'i samawat. Ni kumaanisha kwamba hadha al-abd lillah intafaa bi khairati llahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kupewa jina la abd. Na ukiona kwamba katika sura ya Isra Mwenyezi Mungu anatuambia linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupewa Jibril alikuwa akimuonyesha. Kama tulivyofahamishwa, mtume alikuwa hazungumzi kwa sababu ya kuchunga adab ya mwalimu wake, kwa sababu ya kuchunga adab ya yule kiongozi wake anayemuongoza, bali alikuwa akimuuliza kuna nini, ni mfano gani, hapa ni wapi. Alikuwa anafuata adab na huko Jibril akimfahamisha. Lakini ilipokuja katika masala ya Miiraj ni kwamba mtume ashatoka katika hali ya kawaida ya kibinadamu, ameingia katika hali ya kamal insania, ukamilifu wa kibinadamu, akafika katika pale ambapo malaika walikuwa hawawezi kufika. Hapo mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ikatwambia laqad raa min ayati rabbih kubra, ameona mwenyewe, alikuwa haonyeshwi tena, hakuna tena Jibril wa kumuonyesha, ni yeye mwenyewe. Sasa ile pawa tulozungumza kupasuliwa kifua, wakati wake ilikuwa inaendelea kufanya kazi. Ikifika katika anga za juu za hakuna oxygen na mengineyo, huwa ile pawa sasa imeanza kutumika rasmi, kwamba hapa Muhammad utaona mwenyewe bila kuonyeshwa. Laqad raa min ayati rabbih al-kubra. Na hii aya na hii sura ndio imeelezea kisa cha Miiraj. Na Miiraj maana yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kupandishwa kutoka Masjid al-Aqsa na kupelekwa mpaka uwingu wa kwanza na wa pili mpaka pale alipokomea. Insha Allah nafikiri tumefahamu mafhum ya Miiraj ni kitu gani, na dalili ni hii Suratu Najm, kama hizi aya ambazo tumezisoma pamoja na zile hadithi ambazo tumeziashiria kwamba ziko katika Bukhari na Muslim na vitabu vinginevyo. Wallahu a'lam.
Naam, kabla hatujampa Sheikh Feiswal fursa ya kutuelezea matukio ya wakati wa safari ya Miiraj, ningependa labda Al-Habib atueleze kwamba pale Al-Aqsa Mtume aliswalisha mitume wote, ndio akaitwa Imamul Anbiyai wal Mursalin, kwa sababu ule utukufu wake na ile heshima aliyopewa na Jibril na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaswalisha manabii na mitume wote. Sasa pia tuambiwa katika safari ya Miiraj kuna baadhi ya mitume ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kukutana nayo, na labda utuelezee ni mitume gani na kwa hikma gani labda Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa mitume kama wale. Fursa ni yako Habib.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amekutanishwa na anbiya wal mursalin katika Masjidul Aqsa, ambapo yeye alikuwa ni khatamun nabiyyin, ni mwisho wao katika kutumilizwa, maa kaunihi awwala an-nabiyyin fil khalq, kama tulivyoambiwa awwala an-nabiyyin fil khalqi wa akhirahum fil ba'th. Katika kutumilizwa alikuwa ni wa mwisho, lakini katika kupatikana hakika ya Muhammadiyya ilikuwa ni kabla ya mitume wengine kupatikana, kama katika hadithi ilivyokuja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa imama, akapewa uongozi na uswalishaji wa kuswalisha, kwa yeye ndiye atakuwa ni imamu wao. Ma kaunihi kana asgharuhum bi'thatan, ni wa mwisho na ni akhiruhum bi'tha, wa mwisho kutumilizwa, lakini akawa yeye ndio mwenye kutangulia kuwaswalisha mitume kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Isa alayhi salam. Takriban mitume wote alionana nao. Sasa kuna hikma gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopandishwa Miiraj akafika katika uwingu wa kwanza kuonana na baadhi ya mitume ambao tayari ashaonana nao kule Masjid al-Aqsa, Na wengine hata aliwaona kabla hajafika Masjidul Aqsa, kama vile Nabii Musa na Nabii Isa akaonyeshwa Mtume alionyeshwa sehemu yao. Sasa hapa kuna faida gani kuwaona mitume kama hawa tena mara ya pili katika hali ya kupelekwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Miiraj? Wanazuoni wameeleza, kwanza kabisa kikawaida ni kwamba ikiwa kuna mgeni ambaye ni mkubwa, mtukufu, mwenye heshima na taadhima anayesubiriwa, ni lazima kwanza asubiriwe na awekewe watu kila pale atakapopita. Kisha rihla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni rihla ya mafundisho, ni safari ya mafundisho, ni safari ya da'wa, ni safari ya kuonyeshwa mifano kama tulivyoelezewa. Mifano yote hayo ni mifano ya Uislamu, tunafaa kufahamu na kuelewa. Sasa kwa kuwa safari ilikuwa ni ya da'wa, na safari hii na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria yake ni sheria ambayo imekusanya sheria za mitume wote, ni lazima hapa Mtume kuna umuhimu kupitishwa kwa baadhi ya mitume kwa sababu ya hali fulani khas waliokuwa nayo hao mitume wenyewe. Ni kama mtu unapompatia mazoezi au mafundisho ya kazi fulani, ukawa unajua kazi hiyo kuna mabingwa waloweza kufanya kazi hiyo na wakafaulu na wakapata misukosuko, ni muhimu mtu kama huyu naye apitishwe kwa wale wenye ujuzi waliomtangulia ili aweze kupata ujuzi na khibra kwamba wao walipata kadhaa na kadhaa na walitasarraf namna gani na walifaulu vipi katika mtihani wao wa kupambana na hali ya dawa pamoja na watu wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitishwa kwa baadhi ya mitume ambao tutawataja. Katika uwingu wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Adam alaihi salam, ambaye Adam alaihi salam ni Abul Bashar. Kwa nini kwamba ataonekana Adam ni wa kwanza Abul Bashar? Awe ataonekana katika uwingu wa kwanza, asionekane kule mwisho kabisa, kwa sababu ameanzia kule mwisho kabisa, juu kabisa. Ni kumaanisha kwamba kuna hikma kwa nini Adam kuwekwa katika uwingu wa kwanza kukutanishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika uwingu wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutanishwa na Nabii Isa na Nabii Yahya. Uwingu wa tatu akamwona Nabii Yusuf alayhi salam, kisha akamwona Idris alayhi salam uwingu wa nne, kisha akamwona Harun, kisha Nabii Musa, kisha Ibrahim alayhi salam. Hapa utaona kuna hikma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi jambo bila hikma. Hata kama hatukujua hikma yenyewe ni kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Adam alayhi salam ilikuwa ni dalili Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa, wewe sasa umekuja Isra na Miiraj, umepitia yote ulioyapitia ya mateso watu wako kukutesa. Ina maana kwamba hayo ulofanyiwa bado, hata kama hivi sasa tumekupa nusra, lakini kuna mengine utapambana nayo. Miongoni mwa hayo ambayo utapambana nayo, kwanza ni tukio la hijra, ya kwamba wewe utakuja kutolewa Makka, utolewe Makka uende zako Madina. Na dalili ni kwamba tumekukutanisha na Adam alayhi salam. Hebu muulize habari zake alipofukuzwa, alipotolewa peponi na Iblis akateremshwa ardhini, ni tayari kwamba huyu amepitia hijra, amegurishwa kutoka peponi akaletwa ardhini kuwa ataishi juu ya ardhi. Na wewe kwa hiyo utapitia marhala ya hijra ya kufukuzwa Makka, mji wako uliozaliwa wewe, ufukuzwe upelekwe Madina kwa sababu ya dawa. Kwa hiyo ni khibra na ni hikma tumekupitisha kwa Adam alayhi salam, hali yake ilikuwa ni hiyo. Ama Nabii Isa na Yahya ni kwa sababu ya Mayahudi kufanya njama na kila vitimbi vya kuwamaliza watu wawili kama hawa, Nabii Isa na Yahya alayhi salam. Walijaribu mpaka wakamuua Yahya alayhi salam, Mayahudi walimuua kwa sababu ya vitimbi vao na njama zao. Na Nabii Isa wakataka kumuua, lakini rafa'na, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rafa'ahu ilay, akamchukua na akamtoa Nabii Isa bila kuuawa. Na ushahidi wa Qur'ani, Nabii Isa alijaribu kuwakusanya watu wake, akauliza man ansari ila Allah, qala alhawariyuna nahnu ansarullah, wakamwambia sisi wale hawariyuna watu 12 wakajitolea kwamba sisi tutakunusuru Nabii Isa, hata kama wengine wenzetu wameamua kukupiga vita na kukuua kama walivyomuua Yahya, lakini sisi tutakunusuru. Kwa hiyo ni mafundisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baada ya hijra Mayahudi watakupangia njama za kukumaliza, kwa sababu kule Madina ndo kuna Mayahudi. Kwa hiyo utaenda kupambana nao, tahadhari nao kama vile walivyomuua Yahya, wasije na wewe kukuua, lakini wewe utanusuriwa kwa sababu Nabii Isa nusuriwa kama alivyonusuriwa Nabii Isa, na wewe utanusuriwa. Na ushahidi ni kwamba kuna mwanamke wa Kiyahudi alitengeza nyama, akamchinja mbuzi, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam nyama ambayo ilikuwa na sumu kwa sababu ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ile nyama ikaweza kuzungumza au mfupa ukazungumza kwamba inni masmumu la taakulni fa inni masmum. Nyama ikazungumza kwamba Mtume asile nyama kama ile kwa sababu imetiwa sumu. Hizi ni njama za Kiyahudi Mtume alikuwa amepewa kwamba chungana na Mayahudi, kwamba Mayahudi wana vitimbi, lakini jua namna ya kwenda nao. Akaenda katika uwingu wa tatu akamuona Yusuf alayhi salam. Yusuf taban, kuna zile sifa ambazo zimetajwa. Yusuf alikuwa na uzuri kadhaa, alipewa kadhaa na kadhaa. Hayo sisi tumekusudia tusiyaingilie kwa tafsil zaidi, tuangalie hikma ya kukutanishwa na Adam na Nabii Isa na Yahya na Nabii Yusuf, ilikuwa hikma ni nini? Yusuf alayhi salam, ukisoma tarikhi yake kwa ufupi, ndugu zake walimfanyia vitimbi kwa sababu ya kupendwa na baba yao, wakamchukua na wakamtupa kisimani, akakaa muda wa kukaa kule kisimani, kisha akatoka, kisha mwisho akawa yule yule wa jana aliyekuwa ni mnyonge wa kuonewa, alibadilika akawa sasa yeye ndiye mfalme wa kuweza kuwaongoza wale watu wake wote, wakawa chini yake. Akawaambia, la tathriba alaikumul yaum, mimi sina haja ya kuwapatiliza wala kulipiza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba na wewe utafanyiwa hivyo alivyofanyiwa Nabii Yusuf mpaka ukafukuzwa Makka, mwisho utakuja kuingia Makka, watu wale wale waliokufukuza wawe ni wanyonge mbele yako, wawe wadhalilifu mbele yako, na wewe utakuja kuambia idhhabu fa antum tulaqa, kama alivyofanya Nabii Yusuf alayhi salam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaulu katika tajriba yake na maisha yake, kwa sababu ashapitishwa kwa watu wenye khibra, na si kwamba wao ndio walimpa khibra, lakini aliambiwa na wewe utatokewa na hali kama zao, kwa hiyo waone wale wenzako waliotokewa na hali kama hizo. Kisha akaenda katika wingu wa nne akamwona Nabii Idris alayhi salam, na Idris ni mtu ambaye ni wa kwanza kuandika kwa kalamu katika tarikh al-basharia. Mtu wa kwanza kutumia kalamu kuandika khati alikuwa ni Idris alayhi salam, na hiyo ni ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maandishi yako yataenea ulimwengu mzima. Ndio Mtume alipofika Madina akaanza kuandika kutub, kuwatumia wale wafalme na wale viongozi wa kila sehemu katika ulimwengu, kwa sababu ya kupeleka ujumbe wake na kuonyesha kwamba yeye ametumilizwa linnasi kafatan. Ndo akaandika, na hiyo ni ishara kwamba kazi hiyo kuna mtu alikutangulia kufanya ya kuandika, naye ni Idris alayhi salam. Kisha akaja katika wingu wa tano akamwona Harun alayhi salam, na Harun alikuwa ni mahbub lada qaumihi, alikuwa ni mtu anapendwa sana na watu wake. Na hii ni ishara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hata kama Makureshi wamekufukuza, wamekutoa, wamekufanyia njama na vitimbi, lakini utakuja kuwa na wafuasi ambao wanakuwa na mahaba ya hali ya juu sana wa kukupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukitaka, hebu soma vitabu vya sera, soma tarikhi ya masahaba, soma watu walimpenda Mtume namna gani, walikuwa wakimpenda namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ishara kwamba Mtume baada ya kuwa alikuwa akipigwa vita na kuchukiwa, lakini walitoka watu baada ya hapo wakaitwa ni ansaru rasulillah, wakabadilisha ulimwengu mzima kutoka katika chuki za kumchukia Mtume, wakawa wao ndio wanaoongoza watu katika mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambiwa na wewe utapata fungu la mahaba kama alivyopewa Harun alayhi salam. Ama Nabii Musa alayhi salam alipitishwa katika wingu wa sita kuambiwa Nabii Musa, angalia mambo aliyopambana nayo ya Firaun, ya kutolewa mji na yeye mpaka kwenda na akawa ameingia katika sehemu ya kuteseka kwa sababu ya kufukuzwa na Firaun, mpaka akavuka, akavukishwa bahari, lakini Firaun akaangamizwa. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, na wewe wale watu wako wanaokusumbua siku zao zimekaribia, subiri katika vita vya Badr na usubiri katika vita vya Hunain na Uhud, utaona hao wakubwa waliokutesa Wale wakubwa wa kisawasawa watakavyoangushwa na watakavyomalizwa na hawa hawa wanyonge wa leo, kesho watakuwa ndio mabwana wa kuweza kuwamaliza hawa watu, kama vile Nabii Musa jana alikuwa ni mnyonge, lakini baada ya hapo akaweza kumaliza wale wachawi na wale waganga, akawamaliza kwa sababu ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika uwingu wa saba alienda akamwona Ibrahim alayhi salam, na alimwona Nabii Ibrahim akiwa ametegemea katika Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur, Ibrahim ametegemea katika uwingu wa saba na amekaa. Ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya yote haya ambayo yalofanana na mitume hawa sita walotajwa, utakuja kufika katika hali ya Fathu Makka ambayo itakuwa ni mwaka wa saba, Hajj Hijjatul Wada ambayo itakuwa ni mwaka wa saba. Utaingia Makka ikiwa hakuna shirki, hakuna matatizo, na ndio itakuwa wewe umekamilisha kazi yako na da'wa yako. Ndio mpaka ile aya ikateremka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Baada ya hapo Mtume hakuwahi tena kuhiji, alirudi Madina akamaliza tena miaka miwili iliyobakia. Baada ya mwaka wa sita Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuondoka mwaka wa 10. Hapo sasa ni uwingu wa saba, na Mtume alienda kufanya Hijjatul Wada mwaka wa saba kwa sababu ilikuwa ni kazi yake imekamilika na dini yake imekamilika, kwa kuwa ashafuatilia yote haya ya Nabii Adam, Nabii Isa, Yusuf, Idris, Harun na Musa, mpaka akamalizia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Haya ndio baadhi ya mambo ambayo yani hikma ambayo wanazuoni wameelezea na kuzungumzia, na sisi tumeyafahamisha kwa sababu ya kuonyesha kwamba mafundisho gani. Tusione kwamba mtume alipelekwa uwingu wa kwanza alimuona Adam, akaenda uwingu wa pili akamwona Isa. Kuna hikma gani na kuna faida gani? Isiwe ni habari za tolewa lakini hazijulikani natija zake, na natija ilikuwa ni hivi na zaidi. Wallahu aalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufahamisha.
Na bila kupoteza wakati, tumeona asrar na hikam nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipata kwa kuoneshwa mitume watukufu kama hawa katika kila uwingu aliopitia. Sasa nitarudi kwa Sheikh Feiswal nimuulize, mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutanishwa na mitume watukufu kama hawa, je, ni matukio gani mengine ambayo aliweza kuyaona wakati wa safari ya Miiraj? Kwa sababu tuambiwa Isra alionyeshwa, Miiraj aliona. Ndipo na mimi nikapenda niulize, je, ni matukio gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona katika safari tukufu kama hii ya Miiraj? Falyatafadhal Sheikh Feiswal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kusikia kwa ndugu yetu Sayyid Umar al-Mihdhar namna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupanda mbingu akipokewa na mitume wakubwa kwa hikma ambazo kwamba alizozieleza, vile vile katika mbingu hizo aliweza kuona maonesho kadhaa wa kadhaa yaliyotokea kwa ikhtilafu za riwaya ambazo kwamba zilokuja, lakini mimi nitagusa katika mbingu ya kwanza aliona baadhi ya maonesho, na katika mbingu ya tano aliona baadhi ya maonesho. Kwa hiyo kulikuwa kuna maonesho, na vile vile kulikuwa kuna wasia ambazo kwamba alizozipokea kwa mitume na wasia ambazo kwamba alizozipokea kwa malaika. Ni kama zawadi zilitoka kwa mitume kuletewa ummati Muhammad, na ni kama zawadi ziliotoka kwa malaika kuletewa ummati Muhammad. Vile vile kukawa kuna zawadi kubwa ambayo kwamba ilotoka moja kwa moja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama kwa namna ambayo kwamba tutakavyoeleza. Katika mbingu ya kwanza, baada ya kuonana na Adam, alivyokuwa yuondoka yuaenda mbingu ya pili, akaona baadhi ya adhabu ambazo kwamba huwapata ummati Muhammad wakiwa wana makosa fulani. La kwanza katika maonesho aliyoyaona ni watu ambao kwamba wenye kula riba. Alipokuwa katika Isra aliona maonesho ya walaji riba. Kwa kuona kuwa hili jambo la kula riba ni jambo baya na Uislamu unakataza kwa nguvu, kwa namna ambayo kwamba hata katika fiqhi hakukuwekwa adhabu ya mtu mwenye kula riba. Yani mwenye kuiba yuwakatwa, mwenye kuzini atapigwa, mwenye kula riba waambiwa hana Adhabu hapa, adhabu yake anayo Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Ndio Mwenyezi Mungu kwa nasu ya Qur'ani akasema nini? Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Yani hata kama mtume ankufa, lakini vita zitakazopambanwa kwa watu wanaokula riba ni Mwenyezi Mungu atapambana nao na mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi mtume atapambana na yeye yuko katika barzakh? Hii ni mada kando, lakini tufahamu tu ya kuwa kuna mapambano ambayo kwamba hawa wenye kula riba Mwenyezi Mungu na mtume wake hupambana nao. Kwa hiyo jambo la riba, ndugu zangu Waislamu, walillahi alhamd, Kenya imeingia mabenki ya Kiislamu, kumeingia muamalat za Kiislamu, hakuna dharura tena mtu kubakia katika muamalat za riba. Pale mwanzo wanazuoni walisema hatuna njia, lakini hivi sasa mambo yamehafifika. Hata kama kuna hili na lile katika mabenki ya Kiislamu, lakini ni akhafu dhararain, na hilo linajulikanwa katika fiqhi vile vile.